Naam, moja kwa moja basi kwa kiduchu tu pale katika Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu nianzie eneo la kule Maweni Kilifi, ambapo madhe mmoja ama mama mmoja wa hapa alizua kisanga akimlaumu binti yake kwa kumpenda baba yake kumliko. Kulingana basi na mdokezi, mama alimchemkia binti yake akimshtumu kwa kumpa baba yake pesa nyingi na zawadi kochokocho kuliko alizokuwa akimpa. Watoto pia tukapende wazazi wetu same, eh? Kwa hivyo unapo support mama, support baba pia. Kwa hivyo inabidi mama afike mahali akachemka kwa sababu binti yake, mama anasema mimi ndio nimekubeba miezi 9 na kadhalika, ndio huyo sasa unapenda babako kuliko mimi. Lakini pia mama afaa elewe, mara nyingi unasikia kuna usemi kwamba daughters and their fathers, sons and their mothers. So you never know. Kwa hivyo labda ni hiyo. Kwa hivyo sijui itakuwa kwaje. Anyway, ndio haya ilifanyika kule Maweni Kilifi. Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Mlot kule Bomet. Mlot kule Bomet anasema kuna jamaa mmoja wa hapa alifika kwa boma la mkewe wa zamani na kupiga magoti kuomba akubaliwe kuishi hapo. Duru zinasema kwamba jamaa huyo alitengana na mkewe miaka kadhaa iliyopita, mwanadada aliposhindwa kuvumilia kipigo alichokuwa akimpiga. Na jamaa alikuwa akipiga mtindi kisha kumtesa sana mkewe. Mrembo alivumilia kwa muda mrefu na hatimaye aliamua kufunga virago na kwenda zake, habari zasema. Na alipoachwa, jamaa alijigamba kuwa mkewe hakuwa na lolote na angerudi kwake na kukabiliwa na njaa. Hata hivyo, mrembo alienda na kuanza biashara na ikanawiri sana. Alinunua shamba na kujenga boma lake. Jamaa aliposikia hivyo akakabiliwa na hali ngumu ya kimaisha. Yaani mwanaume kwa mbaki anaumia. Mama ameenda, unajua maandiko yanasema mwanaume anapooa anapata kibali. Kwa hivyo mama alienda na kibali. Ai! Jamaa akabaki. Mama akaenda akapata biashara ikanoga, akanunua shamba, akajenga. Mwanaume naye huko anahangaika hand to mouth. Alafu ndio yeye anarudi kwa mama. Na alikuwa anampiga piga tu ovyo ovyo. Anamwambia nisamehe turudi pamoja. Akiwa wewe utamkubali tena? Mtu alikuwa anakuchapa kama nini. Anyway, ya wawili wachana nayo. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kaewa kule Masinga, ambapo mwalimu aliyekuwa akifunza katika shule moja ya kibinafsi alipigwa kalamu kwa kumezea mate mwanadada mmoja aliyeajiriwa na meneja kuwa mpishi. Yaani umeenda pale kutafuta kazi ama, lakini akisema hivyo na aoe akuwe mke. Inasemekana kwamba kipusa huyo alikuwa mrembo ajabu na alikuwa akisaka kazi ya upishi shuleni. Na alipopewa kazi, sasa wewe please enda ufanye kile kilikupeleka mahali unaenda, la sivyo utamwaga unga bure. Kwa hivyo jamaa alifutwa kazi bure kwa kuwa na tamaa tu. Haya, naam, niruhusu basi nielekee eneo la Iten, Elgeyo Marakwet, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alidai kwamba babake alikuwa akimshurutisha kumtimua mke wake kwa kudai kuwa mama mkwe wake huzuru kwa waganga. Kwa hivyo anasema fukuza mke wako, maana unajua nini, mama mkwe huwa anazuru waganga. Kwa hivyo amefunza binti yake, kwa hivyo atakuletea hizo maujinga hapa. Kwa hivyo fukuza huyu mke. Hata unapenda mke wako, utafuata hayo? Naam, nimalizie na Kakamega mjini. Kakamega mjini anasema mwanamke mmoja alishangaza wenzake kwenye ploti alipomkataa msichana wa kazi akidai alikuwa mrembo kupindukia. Yaani kwa ajili msichana ambaye ni mrembo kupindukia, anasema ai, huyu msichana ni msupu sana, siwezi mwajiri kazi. Lakini anajua kazi, lakini anasema siwezi mwajiri kazi. Na inasemekana kuwa mama huyo ambaye basi alijifungua hivi majuzi alikuwa akisaka msichana wa kumsaidia kazi na majukumu mengine ya nyumbani, lakini hata baada ya kuletewa mwanadada mmoja kama yaya alimkataa kidai alikuwa amejaliwa urembo wa kupindukia. Na huyo basi anasema huyu anaweza kapindua serikali. Huyu hapana, hapana. Mtu anajua mtu wake, au sio? Lakini ni vema wanaume kuharibu CV. Tafadhali, si tuwe tu amini for once. Tapatia mama stress bure hivyo. Yaani anakataa kuajiri mwanadada kwa sababu, si kwa sababu mwanadada ni mrembo sana. Nafikiria ni kwa sababu mume wake haamini mume wake sana. Maana angekuwa anaamini mume wake tu hangetishika. Haya. Ukiona mwanadada mwenzake anasema ni mrembo, haya, achia hapo. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.